Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. So tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mastaa ambao wameendelea kufanya vizuri day after day, kutokana kwamba Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kujituma katika kazi zake ili kuhakikisha kwamba jina lake ama brand yake haiwezi kushuka hata siku moja, ambapo tu tumeona juzi ameweza kuachia ngoma mbili na Zuchu, ambao moja ikijulikana kwamba Litawachoma na nyingine ikijulikana kwa jina la Cheche. So bado kwa upande wa Diamond Platnumz, kusema za ukweli, vitu vimezidi kuhappen, vitu vimezidi kuwa vingi, lakini pia amezidi kutengeneza platform tofauti tofauti, na hii yote inatokana na ile nguvu ama juhudi ambazo anaweza kuziweka katika brandi zake, kwa sababu brandi kama brandi lazima uikomalie, lazima uhakikishe kwamba unajitoa ili iweze kufika pale ambapo wewe unahitaji ifike. Lakini ukisuasua, lazima ujue kwamba brandi lazima pia nayo isuesue. Kwa hiyo unachotakiwa kukijua ama unachotakiwa kukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba yeye kama yeye brand zake zinanyooka, zinakuwa konki fire na zinaweza kufika pale hatama. So bana, Diamond Platnumz anajitahidi sana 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 katika kazi zake kuhakikisha kwamba, kusema za ukweli, kila siku halali, akiwa macho, akifight kuhakikisha kwamba anafika pale ambapo wengine wakubwa walishafika. Kwa hiyo naye ana fight afike pale pale. So bana, Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz atabaki kuwa juu all the time kutokana na kazi anazozifanya. Lakini bwana, kitu ambacho Diamond Platnumz watu wengi wamekuwa wakimwambia ni swala la kumuoa Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wamekuwa wakimpigia kelele sana Diamond Platnumz kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye wamekuwa wakimfaa, au ni mmoja kati ya watu ambao lazima ahakikishe kwamba anaweza kumuoa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni one of the most ni one of the beautiful girl. Yani huwezi eti kuzungumzia Tanasha Donna Oketch alafu eti ukamchukulia poa kihivyo, bali Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye siku zote anaonekana she's very beautiful. Hilo halipingiki, kila mmoja analifahamu hilo, na wewe kama utakuwa unabisha basi utakuwa na lako tatizo tu, ama utakuwa na hila zako ambazo hila kama hila, kila mtu hazuiliwi kuwa na hila zake. So kama wewe utaamua tu kwamba kuweza kumsalandia Tanasha Donna Oketch kwa vigezo vyako wewe ambavyo wewe utakuwa umeviona, ama utakuwa na chuki zako kwa Tanasha Donna Oketch, unaweza kusema hivyo. Lakini kwa mtu ambaye anazungumzia swala la Diamond Platnumz kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch, basi mtu huyo hapo anakuwa hajakosea hata kidogo, kwa sababu mtu huyo hapo atakuwa yupo sahihi na anachokisema na yupo sahihi na anachokiomba, kwa sababu hakuna mtu asiyejua Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa kila siku akiwa ana make headline, akiwa anapendwa sana na kila mtu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu kusema za kweli ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu kutokana na vile jinsi ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakiact, lakini pia vile vile ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakiwa na tabia nzuri. Siku zote unaambiwa kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa hiyo siku zote ndivyo kiko hivyo, kwamba kizuri siku zote kinajitangaza chenyewe, lakini kibaya siku zote kinajitembeza. Kwa sababu gani kauli hiyo hapo ikaja kusema? Kwa sababu kila mtu anaona behavior ya mtu ambayo ipo, kwa sababu wale pale ni mastaa. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa ama kila mtu amekuwa akimfuatilia mtu kama Tanasha Donna Oketch kiunaga ubaga, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu, ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, lakini pia ni wanamuziki ambao wakionekana pia hawana umapepe hata kidogo. Yaani Tanasha Donna huwezi kumkuta.
Amefanya kitu cha ajabu ajabu, kitu cha kiutopolotopolo, iko kitu hauwezi kukikuta hata siku moja. Yaani katika maisha yako iko kitu sahau kabisa kama kinaweza kika happen, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote amekuwa akijielewa na kila mmoja hilo amekuwa akilifahamu na akiamini kabisa. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa akifanya vitu vya msingi sana na vitu vya kuaminika, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimpa shout out TanashaDonna Oketch, kwa sababu mtu yoyote asingeweza kuamini ama asingeweza kukubali kama kile ambacho anakifanya TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni one of the most famous girl ambaye kusema za ukweli lazima apewe hadhi yake, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli unaweza ukamchukulia poa vile ambavyo wewe utataka wewe kumchukulia poa, lakini asikwambie mtu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli lazima apendwe na kila mtu, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana na wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana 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 ambavyo kusema za ukweli mtu mwingine asingeweza kuvifanya vitu hivyo hapo. So TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye huwezi hata siku moja eti ukamchukulia poa, ukamchukulia kinazinazi ama ukamchukulia vile ambavyo wewe unataka, bali TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana kila sababu ya wao kama wao kupendwa sana, na pia vile vile watu wengi kuweza kumrecommend DiamondPlatnumz kwamba amuoe TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni mwanamke ambaye kwa siku zote ambao tunamuona kabisa anajielewa na anaeleweka kabisa kwamba unaweza ukamweka ndani na akatulia. So DiamondPlatnumz this time lazima atakuwa labda anahofia kitu kimoja tu kwamba TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi ameshakuwa star mkubwa na kama vile ameshachelewa na ameshatupa shilingi baharini. Lakini kitu hiko hapo bana si kweli, kwa sababu siku zote bana wao tayari walishakuwa wapenzi. Kwa hiyo anaweza akamwambia chochote TanashaDonna Oketch na akaweza kumsikiliza, lakini pia wakaweza kuwa na agreement nzuri ambayo itawafanya wote side to side waweze kubalance love na wote wawe katika mahusiano mazuri. Watu wengi wamekuwa wakiomba kitu hicho hapo kiweze kuhappen kwa TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz, kwa sababu kila mmoja amekuwa akivutiwa na ile relationship ya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch, na hii yote inatokana na vile jinsi ambavyo wao kama wao wamekuwa wakiishi, kwa sababu DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch wamekuwa wakiishi kipisi, yani wamekuwa wakiishi peace kale, kwa sababu mtu kama DiamondPlatnumz amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch kwa sababu ya vile vitu ambavyo amekuwa akimfanyia na zile juhudi ambazo anaonyesha sasa hivi. Kwa hiyo DiamondPlatnumz anaonekana kabisa kuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch. So mtazamaji wangu, ni kusihi tu unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.